Myegea, mti asili unaosaidia maradhi lukuki. Myegea ni mti tiba unaopatikana kwenye baadhi ya maeneo mengi hapa nchini, na wengi wamekuwa hawaamini sana mti huo kutokana na kuwa mambo mengi ambayo yapo katika imani zao za kishirikina. Unatumika kama dawa ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo yanayotokana na uzee tangu enzi za mababu. Mti huo unasaidia matatizo ya kuongeza nguvu mwilini hususani kwa watoto waliozaliwa hivyo. Unaongeza ukubwa wa maumbile ya kiume, unasaidia kuondoa tatizo la miguu kuwaka moto, moyo kwenda mbio na kupevusha mayai kwa kina mama. Kwa wenye tatizo la umbile dogo la uume, aende katika mti huo wa myegea, achubue tunda lake changa, kisha achanje uume wake, damu inayotoka apake kwenye tunda hilo alilochubua, ambalo litakuwa linatoa ute ama maji maji. Baada ya hapo, jinsi tunda hilo litakavyoendelea kukua ndivyo maumbile ya kiume au uume wako utavokuwa ukiongezeka. Zitakapofika ukubwa unaotaka, nenda kalitungue. Ukiliacha sehemu hizo zinaweza kuwa zaidi, yani unavyozidi kuliacha au kama ukuta umetosheka. Kwa hiyo sasa wewe kama unaweza kuliacha, unaweza kakua ikawa kubwa zaidi. Unaona eh? Hata hivyo, tiba hii haijafanyiwa utafiti isipokuwa wazee wetu walitumia na tunaelezwa namna inavyozaa matunda. Halikadhalika, mizizi ya myegea ikichemshwa pamoja na supu ya kwato za ng'ombe na kunywewa na wazee inasaidia kuongeza rojorojo katika maeneo ya viungio na kumwezesha kupata nguvu katika mwili. Tunda la myegea likipondwa na kuchemshwa kisha maji yake yakapoa na kumwongezea au kumwogeshea mtoto, unaweza ukampa nguvu na kumsaidia. Kwa mama mwenye tatizo la kutopevusha mayai yake, achume maua ya mti huo kiasi cha kujaa mkono mmoja, ayachemshe muda wa dakika 15, yakishapoa anywe kikombe cha chai kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Matumizi ya maua hayo pia yanamsaidia mwanamke kumwongezea ute unaotakiwa katika sehemu zake za siri. Kwa maradhi ya shinikizo la moyo, tumia mizizi ya mti huo na kwato za ng'ombe kama ilivyo kwa wazee, itasaidia kuondokana na tatizo hilo. Najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, kama ilivyo kawaida yangu natumika hapa kupitia mtaalamu Mandai, huwa tunapata masomo mbalimbali.